Hii ni K-News habari.
Na sisi kama Chadema nichombeze kidogo, hatufi wala hatukati tamaa wala hatuendi CHAUMMA, chama cha ubwabwa, cha makanjanja wale, Sisi kama Chadema tupo, tutasubiri haya maamuzi ya kimahakama, tuanze operation zetu nyanda za juu kusini ambazo zitakuwa za kihistoria ninavyodhani. Swala la kugombea ni muhimu, litakuja tu lenyewe automatic, kwa sababu CCM bila Chadema haiwezi kufanya uchaguzi na vyama vichanga hivi vya 200 200 mboga mboga hizo, ukasema kwamba umefanya uchaguzi, hata dunia itakushangaa. Huwezi ukasema leo umecheza ligi ikaisha, Simba bila Yanga, haiwezekani. Kwa hiyo Chadema ni lazima itashiriki uchaguzi hata dakika za mwisho. Na niwaambie ambao labda mnafikiri mtarilizi Chadema ishiriki kushiriki uchaguzi mwishoni, itakuwa itajipanga, ndio itashinda zaidi kuliko ambao mmetangulia kupiga hizi kampeni. Kwa hiyo wanachama, kama ambavyo mwenyekiti wetu taifa ametuelekeza, tuendelee na vikao vyetu maeneo ambayo yanatuhusu. Madam tu tutumie ofisi za Chadema au za chama au magari ya chama, lakini tutatumia kumbi mbalimbali hata za baa, kwa sababu tumeikuza Chadema kwa kupitia vikao vya grocery mpaka hapa ilipofika sasa. Kwa hiyo na sasa hivi turudi tena kwenye mfumo wetu ule wa kujenga chama maeneo mbalimbali, ikiwemo sherehe kama ambavyo jana nimeona Mbalizi, sherehe ya harusi imejaa no reform no election, na sisi tunasema no reform no election.
Hii ni K-News habari.